Waratibu wa madawati na uwezeshaji wametakiwa kutumia mafunzo waliyoyapata yanawafikia walengwa katika ngazi zote kuanzia mikoa hadi vijijini. Dhana ya ushirikishwaji wa wananchi katika miradi na maeneo ya uwekezaji inatekelezwa kwa vitendo na si maneno. Tupate taarifa kamili.
Naibu Katibu Tawala Mkoa wa Mbeya Bwana Constantine Mushi ameyasema hayo mara baada ya kufungua mafunzo ya siku mbili kwa waratibu wa madawati ya uwezeshaji kutoka kanda nyanda za juu kusini yanayoratibiwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC.
Washiriki wote washiriki kikamilifu katika mafunzo haya, wapate elimu ya kutosha kuwawezesha kwenda kusimamia swala la ushirikishwaji wa wananchi kiuchumi na hususani dhana ya local content.
Amesema njia pekee ya kuwaweka wananchi karibu na miradi mikubwa ya kiuwekezaji katika maeneo yao ni kuwashirikisha kikamilifu katika kila hatua zinazofanyika ili kuondoa dhana potofu iliyojengeka miongoni mwa wananchi kuwa hawashirikishwi na mwisho wa siku wanaishia kulalamika kuwa wananyang'anywa maeneo yao.
Kuwepo kwao kwenye mafunzo haya ni chachu mojawapo ya kuwajengea uwezo ili waweze kuimarika na kuweza kutambua fursa mbalimbali za kuweza kuishirikisha jamii ili iweze kunufaika na hizo fursa mbalimbali zinazotokana na uwekezaji.
Kwa upande wake, afisa uwezeshaji mkuu Local Content wa NEEC Bwana Oswald Karadisi alisema mafunzo hayo yanalenga kuwajengea uwezo waratibu katika kuwaelimisha wananchi juu ya fursa zilizopo na kuwashirikisha ili waweze kunufaika na uwekezaji ambao utawaletea maendeleo.
Jumla jamii kuweza kunufaika na uwezeshaji kiuchumi kupitia hata sekta nyingine kama kilimo, mifugo na kadhalika ambazo sijazitaja zote. Lengo kubwa ni kuwawezesha wananchi kuweza kushiriki kwa ujumla, lakini ni mlengo mzuri ambao unalenga zaidi kuwawezesha wananchi kiuchumi katika kuingia kwenye ushindani wa soko la Afrika Mashariki katika zana nzima ya uwekezaji.
Kwa kuzingatia miradi yote inayotekelezwa na serikali, lakini pia na ile ambayo inatekelezwa na sekta binafsi, kwa sababu kutokushiriki kwao kunaweza kukaendelea hata kama hela inapelekwa nyingi, kunaweza kukaendelea kutowanufaisha kabisa wananchi.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.